Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu ameweza kuandikiwa makubwa mazito na bosi wake Diamond Platnumz baada ya kutajwa na Apple Music kwenye ili swala ambalo tunaenda kukwambia kwa sasa hivi. Unajua Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye kwa kweli anafanya vizuri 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 sana. Ndio maana hata asubuhi nimekuambia kwamba kwa kibongobongo
Unamuona mbali.
hakuna binti ambaye alianza kama Zuchu katika swala zima la kuperform kwenye jukwaa.
Bado ni mgeni lakini bado afu anaonekana ni mzoefu wa kuperform. Lakini tukirudi kule nyuma yale mashindano ya Tech ni nini?
Techno on the stage.
Alikuwa pia anajitahidi kwa nahisi labda uzoefu na confidence amepatia kutoka kule, huenda imemjenga pia na
Okay. So unamuona hata Nandy pia.
ya hata nani tunamuona
Hata Nandy jukwani ni msharp sana.
ya kwa sababu kaanzia naye kaanzia kule.
Shapu nini nini nini. Inawezekana zile Techno on the stage ilikuwa ni moja kati ya shindano ambalo linakuangalia swala zima la performance.
Linakuangalia ujasiri wako kwenye jukwaa, unawamudu vipi mashabiki, unawavaaje, unawapigishaje kelele, piga kelele, vua kofia, galagala chini, jirushe.
Kuna jamaa mmoja anaenda anasema kwamba hivi, yani mimi naenda kulipia hela yangu alafu tena eti msanii tena anaimbia eti tuimbe wote. Kwa mimi sasa nimeenda kufanyeje?
Kwa nataka of course unajua wasanii wanatuzingua sometimes. Wanafika msanii anamwambia vua shati nione kama unanipenda, unavua shati. Inama hivi kama unanipenda, mnainama, yani kama mnafanya mazoezi. Ukija kutoka umechoka kuliko hata msanii.
Umechoka hatari.
Yaani bora hata msanii aliyekuwa jukwaani anaimba, yaani wewe ndio uko hoi. Piga kelele, sema wewe, unapiga kelele. Nyamaza kwanza, chukua simu, washa, fanya hivi. Simu yako inaishiwa chaji. Wewe unalala hoi, unakuta mama yako anakuta asubuhi umeachama. Vipi kijana? Mbona uko hivi?
Choka mbaya mbovu.
Choka mbaya, vipi kulikoni? Sema nilikuwa huko kwenye show. Unajua kumbe umeimbishwa nyimbo utafikiri ni yani piga kelele.
Yaani umechoka kuliko msanii mwenyewe.
Yaani msanii anakuwa anaambia tu piga kelele, afu anza kupiga kelele kweli.
Kweli. So Zuchu ni moja kati ya performer mzuri sana wa kike ambaye anachipukia, ni mzuri sana.
Yeah, sure.
Ndio maana tukasema kwamba right kama na Tanasha na yeye angekuwa anapita pita katika nyayo kama hizi za Zuchu basi angekuwa mbali. So unajua Tanasha bado kama hajazoea sana stage, unajua zile.
Okay. Kweli.
Ya, ni mtaalamu wa kuimba lakini bado hajazoea stage. Zuchu ni mdada ambaye tunamuona kabisa hata kwenye show hizi ambazo anakuwa anazipiga hata za kampeni. Ni mdada ambaye akipanda jukwani kweli kweli anafanya kazi kweli kweli.
Okay.
Unajua zile.
Anaamsha.
Na Diamond Platnumz bwana hamuachi huyu mdada. Sehemu yoyote ambayo atakuwepo, kama Zuchu ana nafasi ya kuwepo, basi hawezi kujiuliza mara mbili.
Yeah. Na
Atakuwepo, atafanya kazi na kazi zitaonekana. Unaona, na tunakumbuka hata alipoenda kule na nilie wapi kule Kahama,
kama
watu walimpokea kwa ukubwa sana, wakaanza kumkubali sana, unajua zile.
kwa ukubwa sana. Na lengo la Diamond mimi naona hapo lengo lake ni kumfanya Zuchu, yani Zuchu asiwepo mwanamke wa kumfikia.
So
Yani lengo lake Diamond yani hapa Tanzania akalisha wanawake wote.
Wote. Sasa Apple Music bwana wameweza kutoa listi ya wasanii chipukizi ambao wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la pili, jicho la karibu sana,
La sivyo okay.
wana kwamba artist to watch,
To watch. Kwa yani wa kuchunga.
wakuchunga vizuri, wenye waangaliwe kwa karibu.
Ipo wana mali
Hii ni mali ambayo kwa baadaye itakuja iwe ni gumzo Afrika.
sana.
Wa kwanza Zuchu, wa pili huyu anaitwa Omah Lay, wa tatu Joeboy, kuna Rema, lakini vile vile kuna huyu Kapi, kuna Benso. Unaona?
Okay.
Hawa ndo wasanii ambao hawa wanaitwa Apple Music wameweza kuwaachia kwamba hawa wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la pili, la tatu, la nne, la tano.
Hapo music. Okay. Kwa jicho la tatu.
Huyu hapa anasema kwamba Apple, Diamond akaja akapost hiyo taarifa na kusema kwamba Apple Music Africa Rising or Artist to Watch Official Zuchu. Apple Music wamewekwa kwamba hapa akamtagi Official Zuchu, alafu akasema kwamba Apple Music wameweka listi ya wanamuziki wapya wa Afrika ambao wanatabiriwa makubwa na wanatakiwa kutazamwa kwa jicho la karibu.
Okay.
Kwamba Apple Music wameweka listi ya wasanii wapya wa Afrika ambao wanatabiriwa makubwa na wanatakiwa kutazamwa kwa jicho la karibu.
Sana. Kwa jicho. Okay.
Na binti yetu Zuchu, Zuhura Zuchu, ametuwakilisha Watanzania kwa nafasi hii ya juu.
Zuhura. Okay.
Hakika wanawake wakiwezeshwa wanaweza, tena kwa nafasi ya juu kabisa.
Kabisa.
I am Zuchu, official Zuchu, WCB for Safi, WCB for life.
For life.
Zuchu hakuwa mchoyo wa kuja kumshukuru bosi wake.
Okay.
Akaja akasema kwamba this is big boss. Akaweka pale vimoji fulani vya kushukuru.
Kaweka vimoja. Okay.
Akasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa zaidi ili uendelee kutuokoa vijana wengi zaidi. Thank you so much boss.
Yep.
Unaona? Baada ya kuandika hivyo watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja aka comment hapa hivi. Naona huyu hapa anakuja wa kwanza hapa anamwambia kwamba anasemaje? Anasema kwamba say no more my girl Zuhura, cause you know what, Simba got you. Unaona? Kuna sasa kwamba congratulations queen, we want a new song.
Yeah. Kitu kipya.
Gigy Money anasema kwamba hivi watu ambao mnakujaga kucomment na kusema kwamba mnataka muziki new song, we want a new song, tunataka wimbo mpya.
New song, new song.
Unalipiaga?
Una gharama, unachangia chochote? Hata kwenye show unaweza kutangaza show usije, alafu unakuja kwenye page yangu
Hata nyimbo naweza nikatoa usisikilize.
usisikilize. Hata ukija kuulizwa, kuna kipindi unaulizwa kwamba wimbo wa nanili wa Gigy hata mmoja, sisi simfahamu. Lakini kuna nini inaitwa yule Sanya Wasafi, huwa kuna kipindi chake anakutana na msanii yupo kwenye gari, alafu anakuwa na wahoji wapitaji, labda vipi unafahamu msanii fulani?
Yeah.
Anasema anafahamu sana yule, vipi muziki wake unamfahamu? Anaongea tu, unaweza kumwambia, alafu
Unaweza kumwambia nini, labda aache bangi au afanye nini?
unakuta mtu anaenda kinyume, hajui hata muziki, yani anaweza kusema Jumakini anamjua sana, kumbe anaongea yupo hata ni B9, hata ni nani, kumbe, yo, wako, vipi Jumakini bwana, vipi fresh za siku, huyu nakubali sana muziki wako wewe. Kumbe yani ni ule ushabiki, yani ushabiki unasema unakuwa ushabiki mandazi, yani hauna kitu chochote, hauna tija yoyote.
Shabiki mandazi. Yeah.
Okay.
Naona kweli unaweza ukamshabikia mtu bwana, alafu kumbe yani unajivika ushabiki kwa mtu, lakini kumbe wewe si hata shabiki yake.
Okay. Hata hujui hata muziki wake. Unaweza kumwambia vipi, vipi wimbo wake ule wa mwisho wa kwaya uliusikia ni mzuri? Sema mzuri sana ule wimbo ni mzuri sana. Sasa mtu anakuuliza unaomba Dogo Janja. Unafahamu, anafahamu sana ule msanii yule. Vipi wimbo wake wa kwaya wa mwisho ule uliusikia? Niusikia mzuri sana ule ambaye mimba haleluya. Unaanza kushangaa tena jamaa ameimba wimbo wa haleluya lini lini. Kwa ni vitu vya ajabu sana.
Wewe unaita ushabiki utwana. So watu bwana wanasema Zuchu ni moja kati ya binti ambaye wanamuonelea mbali sana, kama ambavyo Apple Music wameweza kutoa list na kusema kwamba Zuchu ni moja kati ya mabinti ambao wanatakiwa kutazama kwa jicho la karibu sana, basi Diamond amtazame.
Yeah, Diamond anajivunia. Diamond anakuambia huwa tukitaka kufanya tunafanya kweli na hatujawahi kukosea. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajikubali na anajivunia kwa yule binti kwamba hajawahi kukosea kwenye maamuzi yake na au machaguo yake, kwamba anapoamua kuchagua kitu anachagua kilicho bora. Kwa hiyo Zuchu kampika na sasa ameshamweka mtaani na mtaa ameshampokea. Kwa sasa ni kwenda kumboresha azidi kuwa bora. Yaani Diamond hata azidiwe. Yuko lazi, yani Zuchu apige kazi mpaka amzidi. Hapo nasema yeye kijana wangu anapiga kazi kwa sasa hivi.
Kijana wangu anaenda.
Anaenda.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe. Chao.